Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninakuletea neno la Mungu, chakula cha uzima, habari njema kutoka katika maandiko matakatifu ambayo ninahitaji tutafakari kwa siku ya leo. Sisi kama wana wa ufalme, wana wa Mungu ambao kila siku tunahitaji kuzilisha roho zetu kwa neno la Mungu ambalo linatujengea imani na tumaini, lakini katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuja kutufia msalabani akatukomboa kutoka katika nguvu za uovu pamoja na nguvu za mauti. Na siku ya leo ninahitaji tutafakari kwa pamoja, tena kwa furaha kabisa na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya 30 na mstari wa 26 na kuendelea, ambao ni ujumbe unaozungumza juu ya habari ya Mfalme Daudi. Yeye wakati ambapo alitoka katika vita, alitoka katika kupigana na adui zake Waamaleki ambao walikuwa wamechukua mateka mke wake zake pamoja na familia yake. Alipotoka kuwapiga akachukua nyara zake. Alifanya nini baada ya kuwa ametoka kule? Na kwa hivyo sasa tuombe uongozi wa Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, ukae pamoja nasi kwa neema yako, na damu ya Yesu Kristo ikatutakase sisi sote tunaokwenda kusikia na kushiriki chakula hiki cha uzima, ili roho zetu zikapate kushiba na tukulie wokovu katika kukufahamu wewe na kukujua Mfalme mwenye enzi yote. Na baraka zako na neema yako ikaongezeke kwetu sisi sote na kwa kila mmoja mmoja anayekwenda kusikia na kutafakari ujumbe huu pamoja nami. Kwako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen, amen, amen. Ujumbe wa leo ninaotaka tutafakari pamoja unazungumza juu ya shukrani mbele za Bwana. Shukrani mbele za Bwana. Kumrudishia Mungu shukrani baada ya kuwa ametutendea matendo ya wokovu, baada ya kuwa ametusaidia kutoka hatua moja ya maisha kwenda katika hatua nyingine. Watu wengi wanapenda kumshirikisha Mungu mambo yao wakati mambo yanapokuwa yamekwenda vibaya, wakati ambapo wanakuwa wanaona kiza kitupu, kiza kinene katika maisha yao ya kila siku, labda ni katika afya au ni katika kipato, uchumi umekwenda vibaya, au mahusiano ya kwao ya kindugu na ya kindoa, ya kiunyumba, ama ya watoto na wazazi, ama mtu na bosi wake, ama mtu na mfanyakazi mwenzake. Mambo yanapokuwa hayajakaa sawasawa, ni rahisi sana kumwendea Bwana kwa machozi na kwa kulia na kwa kwikwi, ili Mungu apate kutusaidia. Lakini Bwana Mungu anahitaji nini? Anahitaji tuweze kumshukuru yeye kwa baada ya kuwa ametutendea mambo makuu, kwa fadhili zake anazokuwa ametutendea. Neno ambalo nimetamani tulitafakari siku ya leo hilo la kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 30 mstari wa 26 na kuendelea. Daudi baada ya kuwa ametoka kuwapiga na kuwanyang'anya wale watu, kuwanyang'anya adui zake, kuwatoa mateka ambao walikuwa wamechukuliwa familia yake, wake zake na watoto wake na watu wa nyumbani mwake. Alipokuwa amerudi, alifanikishwa na Bwana kuwateka nyara. Alichukua wanyama wazuri, alichukua mavazi, alichukua fedha, alichukua pamoja na dhahabu na vitu vingi vya kutamanika kutoka katika jeshi la Amalek. Alipokuwa amerudi salama nyumbani, pamoja na kumshukuru Bwana, lakini aliwakumbuka wazee wa Yuda. Aliwakumbuka wazee wa Yuda, akawapelekea sehemu ya nyara zake, akawapelekea zawadi, akawapelekea gawio alilopewa na Bwana, kuwakumbuka katika mema ambao Mungu amemtendea. Wazee wa Yuda walipopokea, walimuona Daudi kijana wao kwamba ni kijana mwenye hekima sana, kwa sababu anawakumbuka hata Mungu anapokuwa amemtendea mema. Anakumbuka pia ndugu zake na jamaa zake wakati ambapo Mungu anakuwa amemkumbuka katika taabu zake zote. Ndugu zangu, ni rahisi sana kumwomba ndugu yako au jamaa yako msaada wakati mambo yanapokuwa yameenda vibaya. Ni rahisi sana kumwambia ndugu yako akusaidie wakati ambapo unakuwa katika ujenzi, akusaidie kukununulia bati, naomba unisaidie hata bati mbili, niko kwenye ujenzi. Ama nimekwama ada ya mtoto, naomba uniboost kidogo, unisaidie kiasi fulani cha fedha niweze kumpeleka mtoto shule. Ama ninauguliwa, ama nimepatwa na shida, au nataka Kununua mbegu kwenda kupanda shambani. Lakini ni namna gani ambapo tunawakumbuka ndugu zetu na jamaa zetu pale ambapo Mungu anakuwa ametufanikisha? Pale ambapo unakuwa umetoka kuvuna, ni rahisi kumkumbuka ndugu yako? Kwa maana Bwana anahitaji tumkumbuke wakati tunapokuwa tumefanikiwa, kama ambapo jamaa zetu na rafiki zetu wanahitaji pia tuwakumbuke tunapokuwa katika kufanikiwa. Na katika hilo Bwana Mungu anatuambia mkumbuke Bwana Muumba wako unapokuwa katika siku za ujana wako. Kwa nini? Anahitaji unapokuwa katika nguvu zako, unapokuwa katika kufanikiwa kwako, unapokuwa na akili zako zimekaa vizuri na nguvu zako za mwili uko sawasawa, unaweza kupambana. Huo ndio wakati wa kumkumbuka Bwana, sio wakati tumechoka, tumechakaa, hatuwezi tena kujenga kazi ya Kristo, kujenga hekalu la Bwana, hatuwezi tena kupambana kuleta chochote katika madhabahu za Bwana, ndipo basi tumwendee, kwa sababu tulispendi nguvu zetu za ujana katika mambo kadha wa kadha mengine ambayo ni tofauti na mambo ya ufalme wa Mungu, ambazo ni tofauti na habari za ufalme wa mbinguni. Tukakuta tunapoteza muda mwingi pale katikati, lakini mwishoni ndipo tunakuja kumkumbuka Bwana na kumkimbilia, kwa sababu tunajua siku zetu zinaelekea ukomo, ama katika nguvu zetu tumekoma katika nguvu zetu na katika hali ya kupambana kwa kwetu. Mwenyezi Mungu anahitaji tumkumbuke Bwana, tumkumbuke katika kufanikiwa kwetu, sio katika siku za machozi tu, sio katika wakati wa huzuni tu. Wakati mwingine Mungu anatamani aone machozi yetu ya furaha, machozi yetu ya furaha, sio machozi ya maombolezo na huzuni tu, kwamba siku tunapokuwa tumekutana na misiba na majanga ndipo tumlilie Bwana. Hapana, anahitaji hata siku tunapokuwa tumefurahi twende mbele zake kwa kushukuru, hata ayaone machozi yetu ya kufurahi. Maana machozi yapo ya aina mbili, kuna machozi ya huzuni na majonzi, lakini kuna machozi ya furaha na tabasamu la moyo. Unafikiri jinsi gani Bwana umenisaidia, jinsi gani Mungu umenitendea haya, mimi nisiyestahili. Mungu anahitaji roho hiyo ya unyenyekevu na shukrani. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Basi tutamrudishia nini Bwana kwa ukarimu wake wote anaotutendea? Tunatakiwa kukipokea kikombe cha wokovu cha Bwana na kulitangaza jina lake. Na sehemu ya kumshukuru Mungu ni kutangaza habari njema za wokovu wa Kristo. Ni sehemu ya kumshukuru Mungu kuueneza ufalme wake popote. Ni sehemu ya kumshukuru Bwana kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake. Ni sehemu ya kumshukuru Bwana unapoifariji nafsi ya mtu aliyekata tamaa, akainuka tena akavaa viatu vyake, akajifunga mshipi wake, akasogea mbele, yule aliyekuwa amekata tamaa na kurudi nyuma. Ni sehemu ya kumshukuru Bwana unapomtia nguvu yule aliyechoka, ambaye amechoka vitani, ana nguvu ya kupambana tena. Hata kwa maneno tu yanaweza yakamsogeza mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Watu wengi wamekosa faraja. Watu wengi wamekosa faraja wanapotegemea kupata faraja kutoka kwa watu wanaowaamini, watu ambao wangetakiwa kuwatia moyo. Badala yake wanakutana na maneno ya lawama, badala yake wanakutana na maneno ya kukatisha tamaa, badala yake wanakutana na criticism, wanakutana na watu ambao wanaendelea kuwachambua na kuwaonesha madhaifu yao, badala ya kuwaonesha ni sehemu gani ambao wana nguvu, wanaweza kusimama kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninachoamini ni kwamba hauwezi wewe kuwa ni mtu ambaye umejawa mabaya tu. Hapana. Wewe unavyo vipawa na unazo karama ambazo ziko ndani yako, lakini hauwezi kusimama. Umekata tamaa, umekaa chini, hauwezi kusimama kwa sababu haujapata hata mtu mmoja akukutia moyo. Ninahitaji kukutia moyo siku ya leo kwamba simama tena kwa nyakati za kwako na kwa majira haya, kwa sababu Bwana anahitaji kuona mbegu aliyopanda ndani yako ikitenda kazi. Na unapokuwa umesimama kisawasawa, usisahau kumshukuru Mungu, kwa maana kupitia shukrani zetu Mungu anaendelea kutenda mambo makuu. Mungu anawaongezea watu vitu wanaoshukuru. Mungu anawaongezea vipawa watu wanaovitumia. Sio kukaa na kuanza kulia na kukosa nguvu. Kama ukikosa mtu wa kukutia moyo, simama jitie nguvu katika Bwana. Kwa nini nasema simama jitie nguvu katika Bwana? Daudi alikuwa ameenda kwa Lakishi, mfalme wa Wafilisti, kwenda kumsaidia katika vita. Alipofika kule alikosa namna ya kuendelea. Alipofika kule alikosa namna ya kurudi tena katika nchi ya Yuda. Akajikuta anakaa kwa Lakishi mfalme wa Wafilisti. Na siku alipokuwa anarudi, alipofika katika kambi yake, alipokuta watu wake wametekwa nyara na vitu vyake vimetekwa nyara, aliyetafuta sehemu ya kuanzia, akakosa kabisa. Pembeni pake hapakuwa na mtu yeyote wa kumtia nguvu. Lakini alipokuwa katika kutafakari, ghafla akalitafakari neno la Bwana. Ghafla akatafakari kwamba Bwana ndiye mchungaji wake, hawezi kupungukiwa na kitu. Na ghafla akakumbuka kwamba hata katika mabonde ya uvuli wa mauti Bwana atakuwa pamoja naye. Akajitia nguvu katika Bwana. Biblia inatuambia akajitia nguvu katika Bwana. Na alipomaliza kujitia nguvu katika Bwana, nguvu zake zikainuka za kimwili, akili yake ikatenda kazi sawasawa. Akasema sawa, akaandaa vijana wake, wakachukua silaha zao, wakateremka kuwaendea Amaleki. Ndipo walipowapiga kwa nguvu za makali ya upanga, wakashinda na wakarudi wakiwa na nyara za kutosha. Ndipo wakaenda kutoa zawadi pia kwa wazee wa Yuda. Kutie nguvu kwamba unatakiwa kujitia nguvu katika Bwana na kukumbuka kumshukuru katika hali zozote. Kwa nini neno la Mungu linatuambia shukuruni kwa kila jambo? Kila jambo kwenye maisha yako lipo kwa ajili ya kukushepu wewe. Kila jambo katika maisha yako lipo kwa ajili ya kukujenga wewe. Hakuna nyakati wala hakuna jambo ambalo Mungu analiachilia katika maisha yako kwa ajili ya kukupiga ama kwa ajili ya kukutesa au kwa ajili ya kukushusha. Hapana. Kila jambo liwe baya ama liwe zuri, linalenga katika ubora wa kwako, linalenga kukufanya kuwa jasiri zaidi, linalenga katika kukufanya kuwa shujaa zaidi, linalenga katika kukufanya ukue katika misuli ya imani na kuzaa matunda yaliyo mema mbele za Bwana Mungu wetu aliye hai. Pendwa ndugu zangu, kukaa na Bwana na kutafuta uso wake nyakati za amani ni jambo la busara na ni jambo la hekima sana. Na hiyo ndiyo maana ya hekima, kwa sababu unapokuwa katika hali ya nguvu na katika hali ya kufanikiwa, alafu ukamkumbuka Bwana, unakuwa umefanya kitu ambacho kinawashinda watu wengi. Ni ngumu sana kwa watu wengi kumkumbuka Bwana katika siku za kufanikiwa kwao. Wakati watoto wao wanapokuwa wamestawi, wanaendelea, wanafanya vizuri masomoni, wakati ambapo ndoa zao zinakuwa zinafanya vizuri, amani imetamalaki katika familia, wakati ambapo afya zao zinakuwa sawasawa, hawana kitu kinachowasumbua katika mwili kiitwacho ugonjwa, wakati ambapo uchumi wao unakuwa unaenda vizuri, hawana kona kona za kukutana na hasara katikati ya utafutaji wao. Ni rahisi, ni ngumu sana kumkumbuka Bwana aliye hai. Lakini unapokuwa katika nyakati njema, unapokuwa katika nyakati za kufanikiwa, chakula chako kimeongezeka, wanyama wako wa kufugwa wameongezeka, dhahabu yako na fedha yako imeongezeka, mavazi yako yamekaa vizuri, una perfume za kutosha, una pea za viatu za kutosha, na nyumbani kwako kuna chakula cha kutosha. Ukamkumbuka Bwana Mungu wa majeshi, Mungu ndipo anapoangalia na kusema hakika huyu mtu wangu ni mtu ambaye ananicha kisawasawa, ananicha kweli kweli. Unajua ni kwa nini Mungu alikwenda kujitamba, akajitambia hata kwa shetani mwenyewe kwa ajili ya imani ya Ayubu? Ayubu ni mtu aliyekuwa ni mtu mkuu sana kuliko watu wote waliokuwa mashariki, kama neno la Mungu linavyotuambia katika kitabu cha Ayubu kwamba alikuwa ni mtu mmoja mkuu sana ambaye hakuna mtu katika upande wa mashariki aliyekuwa analingana na Ayubu, na Bwana alikuwa amemfanikisha katika kila jambo, lakini Ayubu akaendelea kumcha Bwana, akaepukana na uovu. Ni namna gani mtu anapoweza kuwa amefanikiwa, ana ng'ombe wa kutosha, na dhahabu za kutosha, na wafanyakazi wa kutosha, mafuta na divai na unga na chakula cha nafaka na cha asali na maziwa, kila kitu kimejaa nyumbani kwake, lakini bado akaendelea kuishika imani kama ya Ayubu, kwa sababu hatuambiwi habari ya Ayubu kumpendeza Bwana wakati wa kujaribiwa kwake tu. Tunaambiwa habari ya Ayubu kumpendeza Bwana hata wakati alipokuwa ametajirishwa, jozi za punda na ngamia zake zilipokuwa elfu elfu, watu wa nyumbani kwake walipokuwa wengi, watumishi wa kila namna, ambapo alikuwa na kila chochote alichokuwa anakigusa kilikuwa chema, kwa sababu Ayubu mwenyewe anafika mahali anatuambia ya kwamba nyakati zile Bwana alipokuwa amenifanikisha, nilikuwa na ukanyaga mguu wangu katika mafuta, maana yake nilikuwa natembea katika vijito vya baraka, baraka zisizokauka.
Lakini bado Mungu akajisifia kwa shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu. Shetani ndipo anakuja kuleta kipindi cha pili cha mapigo ya Ayubu na majaribu ya Ayubu. Akasema, hapana, akupendezi tu, akupendezi bure, ni kwa sababu wewe umemfanikisha katika kila analoligusa. Umemfanikisha mali zake zimeongezeka, umemfanikisha jina lake limekuwa kubwa, umemfanikisha watoto wake kila wakati wanaendelea vizuri, hakuna anayeugua, hakuna anayepata shida. Basi nyosha mkono wako uguse alio nayo, uone kama hata kukufuru mbele ya uso wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akamwambia shetani, nina imani na Ayubu mtumishi wangu. Katika dhiki ananiabudu, katika furaha ananiabudu, katika kufanikiwa kwake ananiabudu, na hakika hawezi kuisaliti imani yake, kwa sababu uaminifu wake mbele zangu hautokani na kwamba yeye ana vingi ama anavyo kidogo. Na ndiposa nyakati za pili zilipoanza za mapigo ya Ayubu, Ayubu akaendelea kusimama. Waliokuwa pembeni yake, hata mwenzi wa kifuani pake alifikia mahali fulani akasema, kwa imani labda huenda umechanganyikiwa, haiwezekani kabisa uendelee kumpenda Mungu na kumwamini wakati amechukua sehemu ya vitu ulivyokuwa navyo na amevichukua vyote mpaka watoto wako wamekufa. Ayubu akasema, nitaendelea kumwabudu Bwana Mungu wangu. Hatuwezi kupokea mambo yaliyo mema tu mbele za Bwana, wala tusipatwe na mabaya. Basi tunahitaji kuithibitisha imani yetu nyakati tunapokuwa na shida, lakini nyakati tunapokuwa tumefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tusije tukaidhalilisha imani yetu kwa kumlilia Bwana na kutoa machozi eti kwa sababu tumepokea sehemu fulani mafinyo, tumepigwa, tumeonewa sehemu fulani, ndiposa twende mbele za Bwana kwa kulia na kwa kutetemeka. Hapana, tunapokuwa tumefanikiwa, mambo yetu yanapokuwa yametuendea vizuri, ni nyakati za kusimama na Bwana. Chuoni unapokuwa umefanya vizuri, umepata scholarship ya kwenda nje ya nchi, endelea kumwabudu Bwana kule kule. Usibadilishe staili ya maisha ukawa kahaba ama ukawa mlevi ama ukafanya vitu vya kifisadi. Mungu anapokuwa amekupa nafasi nyingine tena ya kufanikiwa na kufaulu katika mitihani yako, ndipo wakati wa kuonesha uaminifu wako mbele za Bwana, ili Mungu aendelee kukufanya kuwa mshale wa moto, aendelee kukufanya kuwa mkuki wa moto, kuwaangusha maadui ambao wanatafuta watu nyakati za kufanikiwa kwao. Kwa sababu katika nyakati za kufanikiwa ni rahisi kuwa na kiburi, ni rahisi kuwa na jeuri, ni rahisi sana kuwa fisadi, ni rahisi sana kuanza kufanya mambo yasiyofaa. Lakini nyakati ambazo Bwana anakuwa ameachilia nyakati mbaya kwetu, ndipo tuna watu wengi tunaponyenyekea. Ndipo watu wengi tunaponyenyekea, kwa sababu kama ni kwenda kunywa pombe, tunakuwa hatuna pesa mfukoni, basi tunakuwa wataua, tunajifanya kwamba sisi ni wataua, ni kwa sababu pesa haijaingia mfukoni. Lakini ikitokea Mungu akakufanyia sehemu, ukalipwa madeni yako, ukalipwa mafao yako, basi unaona kwamba sasa nifanye nini? Moyo wangu kula, unywe, ustarehe, kwa maana Mungu amekupa kila kitu. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na sura 28, anakuambia utamkumbuka Bwana Mungu wako ili asije akakuijia mapigo. Ng'ombe zako zinapokuwa, ng'ombe wako wanapokuwa wameongezeka, mifugo yako inapokuwa imeongezeka, dhahabu yako na fedha yako inapokuwa imeongezeka, wakati huo mkumbuke Bwana muumba wako. Wakati huo mkaribie Bwana naye atakukaribia. Utafute uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno la Mungu ambalo limetujia siku ya leo linalohusiana na hekima ya kumshukuru Mungu wakati anapokuwa ametufanikisha, hekima ya kukaa katika kusudi la Mungu wakati anapokuwa ametufanikisha. Maana ni rahisi sana unapokuwa bado hujapata jambo fulani, unapokuwa katika kujitafuta, ukajiengage na wana maombi, watu wa chini kabisa hata ambao hawana cheo, watu wa chini kabisa hata ambao hawana kipato kikubwa, ukajiengage nao, mkaomba pamoja, wakakusaidia kusukuma mzigo wa maombi, hata Bwana akafikia wakati wa kukufanikisha. Lakini ikafikia mahali Bwana akakufanikisha, basi ukajitenga nao hao watu waliokuwa unaomba pamoja nao, mnafanya fellowship nao, mnaendelea kuutafuta uso wa Bwana pamoja, ukajitenga nao, ukatafuta watu wa level zingine ambao ndani yao hakuna neno la Mungu, ambao ndani yao hakuna kumcha Bwana, wakakuongoza katika njia zisizopasa, ukajikuta unapoteza uwepo wa Mungu, unapoteza upako, unapoteza nguvu ya kimungu, na ghafla kushuka kwako kunaanzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini Mungu Alimwambia Sulemani na wana wa Israeli kwamba katika miungu ya mataifa, watu ambao wanaabudu miungu na watu wa mataifa, msichukue wake zao mkawaozesha vijana wenu, na msichukue vijana wao mkawaozesha mabinti zenu, kwa sababu hao watu hawamjui Mungu, hawana nguvu ya Mungu, hawamtafuti Bwana. Hao watabadilisha mabinti zenu na vijana wenu kuabudu miungu mingine. Ni bora uende katika familia ya nyumba ya Yakobo, kwa watu wanaolijua agano la Sinai, kwa watu waliomwona Bwana akishuka katika wingu la moto na katika radi na katika ngurumo, na wakaisikia sauti yake katika sauti ya mnong'ono iliyo nyepesi katika upepo mtulivu mwanana, wakasikia sauti ya Mungu akiwaelekeza amri zake. Chukueni mabinti katika hao, chukueni wake katika hao. Hao wataendelea kulilinda agano la Bwana. Hao watawaelekeza vijana wenu kuendelea kuomba, watawaombea vizazi vyenu. Hao wataendelea kulitafakari neno la Mungu, na hata vizazi watakaozaliwa na hao watakuwa wacha Mungu, kwa sababu wamezaliwa na watu ambao walikuwa karibu na Mungu aliye hai. Siku ya leo, kwa neno ambalo umelipokea, Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana katika kufundisha na katika kuelekeza. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, anajua ni nini namna ambavyo atatujengea msingi wa neno lake lililo hai. Basi uendelee kuomba na uendelee kumtafuta Bwana, atakupa nguvu katika kila nyakati, nawe utaonekana kuwa mtoto wa Mungu mwema ambaye kila siku unaendelea kumpendeza Bwana. Na hakika unapompendeza moyo wa mfalme, mfalme hata wa duniani, unapopendeza moyo wake lazima utapata thawabu. Na je, si zaidi kwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, tunapompendeza kwa maisha yetu yaliyo mema, atatutendea wema na atatustawisha na atatufanikisha katika kila njia za maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa na neno la Bwana libarikiwe siku zote tunalolishika maishani na hata kufani, kwa sababu ndio uzima wetu. Na imeandikwa kwamba ndani ya lile neno, hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, kwamba naye neno alikuwa kwa Mungu na pasipo neno hakuna kilichofanyika. Tunaambiwa neno alikuwa nuru, na lakini hilo neno ndani yake ndimo mlimo kuwemo na uzima. Na neno la Bwana linasema atakaye yatafakari maneno ya uzima ya Mungu atapata furaha. Tafakari ya leo iendelee kuachilia baraka ndani yako na maji ya bubujikayo, nguvu ya Roho Mtakatifu kwa viwango vya mito isiyovukika, ili tuendelee kupambania ufalme wa Mungu na kuueneza mahali popote, na nuru yetu ikaangaze pote ulimwenguni, ili Bwana akaendelee kusifiwa kila mahali na watu wakaendelee kumfuata, kufanyika kuwa wanafunzi sawasawa na agizo la neno lake katika Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwaamrisha na kuwaelekeza kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari, asema Bwana. Hili ndilo neno la Mungu. Amina. Asante Bwana Yesu Kristo, ninakuomba ukalibarikie neno la kwako ambalo umeachilia kwetu, ili likafanyike kuwa miujiza na baraka, na tuendelee kuyaona matendo yako makuu yaliyo mema ya kutusaidia katika maisha yetu ya Ukristo, tukikutukuza wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante kwa kunisikiliza na Mungu akubariki sana. Asante, asante, asante. Amina.